Jifunze na kufanya utafiti. Leo Pareto inapaswa kuwa kusambaa wote kwenye maeneo mengi.
Maeneo mengi.
Sawa.
Tuchukulie kwamba hili tunatakiwa, yani tusiwe tunalizika tunalimaga hivi kila siku, tuiwe kufanya utafiti na ubunifu mpya. Kwa hiyo hii Pareto inayolimwa hapa ilimwe pia na maeneo mengine ambayo yanaendana yenye baridi.
Ni maeneo yenye baridi kama Mbinga hii inakaa.
Mbinga, Mbinga, Mbinga tupo.
Kama Mbinga.
Mbinga tunapaswa ku
Mbinga kwenye baridi baridi sana, sababu hii inalimwa sana kwenye baridi.
Mbinga, Madaba, si ndio?
Eh, Daba tunaipata maeneo ya Matetereka.
Hata sasa hivi it's okay. Kwa hiyo hili nadhani tulichukua ili kufanya pilots. Baada ya hapo tunaenda ku scale up. Sawa eh? Lakini tukijifunza zaidi kutoka kwa wenzetu wa Mbeya.
Sawa.
Sasa hizi kilo 3500
Kilo 3500. Jamani, kilo 3500 si haba. Mahindi kilo 600 na 700. Eh?
Lakini pareto kilo 3500.
Mkurugenzi, mahindi kilo 600. Hii ni nini?
Hii nini? Niambie.
Hili ni zao la hii viazi mviringo.
Hii ni kiazi mviringo hii.
Ndio.
Kiazi.
Hivi ndio viazi mviringo.
Ndio vinakuwa hivi vyote au ni aina ya mbegu hii?
Vinakuwa vyote vinafanana hivi isipokuwa kuna mabadiliko. Kuna nyingine inakuwa na majani membamba kidogo, mengine mapana, zingine zinakuwa ndefu, zingine fupi.
Kwa hapa chini viazi vipo.
Ni aina pia. Hapo chini viazi.
Hongereni. Mbeya nao inazalisha sana viazi. Sawa.
Inazalisha sana viazi, moja ya zao la kibiashara.
Sawa, sawa kwa biashara.
Pia ngano ni moja ya zao tunalozalisha pia, ni moja ya zao la
Ngano hii hapa. Inalimwa sisi Mbinga na Madaba.
Mbinga pia. Na Mbinga ipo.
Mbinga na Madaba.
Hii ni alizeti.
Hii ni ngano.
Swali. Seedco
Nyani.
yani, ndio hawa ndio wahusika wa Seedco wa mbegu wenyewe.
Na huyu si. Karibuni. Sindiko mwaka jana tuliwaambia tulikuwa hatuna branch, tukasema mje. Kule tutaenda.
Mimi naitwa Damas Masawe, ni afisa kilimo halmashauri ya Mbeya. Tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya maonesho, na halmashauri yetu ya Mbeya inajihusisha na kilimo cha mazao mbalimbali. Tuna mazao ya nafaka, ya chakula, lakini pia tuna mazao ya biashara, kahawa na pareto na viazi. Lakini pia tuna mazao ya mboga mboga, ni mazao ya mboga mboga, lakini pia kwa upande wetu tunatumia pia kama mazao ya biashara kama karoti. Karoti pia tunalima pamoja na matumizi ya chakula, lakini tunatumia zaidi kwenye mazao ya biashara. Kabeji, vitunguu maji, zote hizo tunatumia kama chakula, lakini kama mazao ya biashara. Katika halmashauri yetu ya Mbeya pia tunasindika vitu mbalimbali. Tunasindika mafuta, tunasindika unga, mchele, tuna asali, lakini pia tuna ufugaji wa ng'ombe, wanyama mbalimbali kama ng'ombe, nguruwe, kuku na wanyama wadogo kama simbilisi na sungura. Lakini pia tuna wajasiriamali tunawawezesha kwenye mikopo ya 10%. Wajasiriamali wetu wanapata kuwezeshwa hiyo mikopo ya 10% na kujiinua uchumi katika kilimo. Basi niwaalike ndugu na wadau mbalimbali, karibuni sana kwenye banda letu la halmashauri ya Mbeya mpate kujifunza namna ya kusindika, mkapate kujifunza namna ya ufugaji bora wa kuku wa kisasa, mpate kujifunza kilimo biashara. Mgeni rasmi amepita katika banda letu la halmashauri ya wilaya ya Mbeya na maelekezo aliyotoa ni kwamba kwanza tuwakumbuke wajasiriamali, lakini tuwafikie huko waliko, lakini pia tuwape elimu ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuinua biashara zao. Mwisho wa siku wawe wafanyabiashara wakubwa. Sisi tumepokea maelekezo yote aliyotoa mgeni rasmi na tunaahidi tutayatekeleza vizuri bila shida, kwa sababu yako ndani ya uwezo wetu.
Kwa nini mtu aje Mbeya DC kuwekeza kwenye kilimo na maeneo mengineyo?
Kwanza niwakaribishe halmashauri ya Mbeya kwa kuwekeza kwenye eneo la kilimo, kwa sababu tunazo fursa nyingi za kilimo. Hali ya hewa ni nzuri, inashawishi mazao mbalimbali kama tunavyoona, kuna makabeji, kuna alizeti, tuna mahindi, tuna mboga mboga, tuna ngano. Kwa hiyo hali ya hewa tulionayo sisi inaweza kuruhusu mazao ya aina mbalimbali kuweza kukua. Lakini pili, fursa zilizopo pia tuna mvua za kutosha. Kingine tuna miundombinu ya kutosha, barabara zetu zinafikika. Kwa hiyo ukienda kulima makabeji yako au kulima alizeti yako, barabara inasafirisha mazao yako. Pili, mawasiliano yapo ya kutosha. Ukienda vijijini kwetu kuna simu. Kwa hiyo hata kama watu unaweza mkawasiliana, wakulima wanawasiliana na wafanyabiashara kwa ajili ya kupata kwa ajili ya kuja kuchukua mizigo yao huko mashambani. Pili, tuna miundombinu kama umeme. Tuna umeme kwenye vijiji vyetu vyote, tuna miundombinu ya umeme imeshafika. Kwa hiyo hata mfanyabiashara au mkulima hapati tena shida kwa ajili ya kwenda kusema kwamba labda ana changamoto, labda simu imezima chaji, hapana. Lakini pia tuna miundombinu kama vituo vya afya. Hata mtu akienda kule akiumwa anatibiwa, anakuwa na afya njema, anazalisha, basi anainuka kiuchumi. Kwa hiyo fursa zilizopo halmashauri ya Mbeya ni kubwa, nawakaribisha sana, karibuni sana.
Majina naitwa Witness Sikayanga, natokea Zinduka Women Group Mshewe, Mbeya DC. Sisi ni kikundi ambacho tunazalisha mbegu daraja la kuazimia ubora QDS. Tuna mbegu zetu hapa ambazo tunazizalisha, tuna Uyole 03, tuna Seriani 13, tuna Tarubini 6, tuna Tarubini 10, tuna Kalima Uyole, tuna Jessica. Mgeni rasmi ametutembelea katika banda letu la Mbeya DC, ametupongeza sana, hivyo nawakaribisha wakulima wote waje wajifunze katika banda letu la halmashauri ya Mbeya, Mbeya DC. Pia tuna vitu vya usindikaji vilivyoboreshwa, kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waje wajifunze Mbeya DC.